I never knew I could get this far.
Sikujua ningefika kiwango hiki.
I want people to know that
Nataka watu wajue mbio fupi zinaweza kuendelezwa hapa nchini Kenya.
it's something that can be developed in Kenya. So I believe better and better.
Mimi naamini nitaendelea kuimarika zaidi na zaidi.
I started athletics in 2016 after high school.
Nilianza riadha mwaka 2016 baada ya kumaliza shule ya upili.
First rugby, and I was a good winger.
Nilikuwa na kasi sana katika raga na winga mzuri.
So I met a guy
Nilikutana na jamaa aliyeniambia kuna mbio fupi pia.
I never imagined the sprints in Kenya.
Sikudhani mbio fupi ni jambo la Wakenya.
Someone has this narrative that Kenyans cannot run long.
Kuna hii dhana kwamba Wakenya hawawezani na mbio fupi.
Growing up and you want to sprint, a guardian of a parent tells him or her, you can never go anywhere with this sport.
Hata mtoto anapokuwa na anataka kukimbia mbio fupi, mzazi anamwambia huendi popote na mchezo huo.
So I'm happy because I've changed that notion in people's minds.
Nafurahi sana kwamba nimebadilisha dhana hiyo.
My name is Ferdinand.
Jina langu ni Ferdinand Omanyala, mwanariadha mwenye mbio zaidi barani Afrika na nambari 8 duniani, na karibuni mwanariadha mwenye mbio zaidi duniani.
We are having
Sasa hivi wanariadha wa mbio fupi wanaongezeka kutokana na kile kinachoitwa Omanyalamania. Omanyala ameonyesha wanariadha wa mbio fupi nchini Kenya wanaweza kushindana na wengine duniani.
beating the world.
Ferdinand Omanyala ni mwanariadha mwenye bidii. Mafanikio yake yamehamasisha wanariadha wengi nchini.
Kila mtu anaona kama huyu jamaa alifanya, pia sisi tunaweza. Tunazidi kuamini, vile anazidi kukimbia ndio watu wanajitokeza wengi.
I'm so happy to see so many people now and my main aim and my what I want to be is to be an industry in Kenya for just like the middle and long distances.
Nafurahi sana kuona watu wengi sasa wanachangamkia mbio fupi, na lengo langu sasa nataka nikumbukwe kwa kuanzisha utamaduni wa mbio fupi nchini Kenya kama ilivyo na mbio ndefu.
This time is a very big
Safari hii imeshangaza sana kwamba katika kila shindano mita 100 na mita 200 wanariadha wamefuzu,
athletes have qualified, and we are going to take
na tutapeleka wanariadha wasiopungua wawili katika kila shindano kwa wanawake na wanaume.
so women and men.
Ferdinand tuna train naye pamoja, is my teammate. Mimi kupitia kwake, kupitia kwa coach wake, sasa nimequalify for Africa 11:84 seconds. Kwa ile timu yetu kwa wanawake karibu sita. Tumeanza kuimprove sana. Vile Ferdinand tu alikimbia, tunapata kwa timu tuko at 50, tunashinda mpaka hata hatuna vitu za kutumia.
Huwa ananipa ushauri. Wakati mwingine tunafanya mazoezi pamoja na ni vizuri sana. Katika miaka ijayo au hata miezi, Kenya itajulikana sana kwa mbio fupi.
Athletics are tough sport. It's a sport that requires a lot of discipline.
Riadha ni mchezo mgumu, ni mchezo unaohitaji nidhamu, unahitaji uvumilivu na pia ukomavu wa misuli.
It requires a lot of persistence, and it requires a lot of muscle maturity. It has taught me a lot,
Imenifunza mengi, sio tu uwanjani lakini pia nje ya uwanja, kuwa mwenye nidhamu na mwadilifu katika tabia.
with your character.
Inanisaidia kunipa utulivu kwa sababu wakati wowote ninapokuwa na dhiki nje huko, ninapokuja kufanya mazoezi naondoka nikiwa najisikia vizuri zaidi. Mawazo yangu yanakuwa yametulia.
Leo itakuwa siku poa. And now we are going to the 3 gold medals for the African champs.
Sasa tunataka kushinda medali 3 mashindano ya Afrika. Siendi kushiriki mimi, nashikilia rekodi ya Afrika, nataka taji lenyewe.
I'm not going there to participate. I'm the African record holder. I want that title.
Nilipoanza mbio za kutimka, rekodi ya Afrika ilionekana iko mbali sana, lakini miaka 5 baadaye tumeivunja tena mara 2.
When I started sprinting, the African record was too far away. But 5 years later, we broke it actually twice.
Unapokimbia kwa kasi kubwa vile, inakufanya ujiamini zaidi.
When you run fast time, it gives you confidence. The world record
Rekodi ya dunia si kitu cha kipekee sana, na dunia hii hakuna lisilowezekana. Naamini itavunjwa na mtu atakayevunja ni mimi, kwa sababu hakuna anayeamini Mkenya anaweza mbio za kutimka.